Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu, Yesu, namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli.
Tokea utoto wake, Luisa alikuwa na moyo wa umishonari na alikuwa na ndoto za kupeleka Injili katika maeneo yaliyohitaji sana kumfahamu Kristo. Luisa alizaliwa nchini Uingereza katika mji wa Dover mnamo mwaka 1850 na aliongoka na kuwa Mkristo akiwa na umri wa miaka 9 tu. Mwaka 1871 Luisa alihama kutoka Uingereza na kwenda Marekani. Alipofika Marekani, alihudhuria mikutano ya makambi katika miji ya Urbana na Ohio, ambako wito wake wa kimishonari ulizidi kukita zaidi na kuwa mkubwa zaidi. Lakini kwa sababu ya udhaifu wa kiafya, Luisa hakuweza kwenda shambani mwa Bwana, hivyo aliamua kuendelea na maisha yake ya kawaida. Na ilipofika mwaka 1875, Luisa alifunga pingu za maisha na Bwana Stead na wakabahatika kupata mtoto mmoja wa kike, wakampa jina la Lily. Siku moja familia hii yenye furaha ilijipanga kwa ajili ya matembezi. Baada ya kujiandaa vizuri, familia hii yenye baba, mama na binti mdogo mwenye umri wa miaka 4 iliandaa chakula kizuri sana kwa ajili ya matembezi na kisha wakaanza safari ili kwenda kufurahia uumbaji wa Mungu kando ya ziwa wakiwa na chakula chao cha matembezi. Baada ya kufurahia matembezi yao, sasa ikafika wakati ambapo walihitaji kukaa kitako ili wapate chakula, maana muda ulikuwa umekwenda na matumbo yamekuwa tupu. Kabla safari ya mlo haijakolea sawasawa, mara walisikia sauti ya mtoto ikilia kuomba msaada. Walipoinua macho yao ili kuangalia ni nini, wakagundua kuwa sauti ile ilitokea ziwani, na walipoangalia kwa makini waliona kuna mtoto anahangaika pale ndani ya maji aliyekuwa anapiga kelele za kuomba msaada. Mr. Stead akaamua kuiacha familia yake na kukimbia ili kumwokoa yule kijana mdogo aliyekuwa akilia kwa ajili ya kuomba msaada ndani ya maji. Lakini kwa sababu na yeye pia hakuwa na ujuzi kuhusiana na kanuni za uokoaji wa mtu anayezama majini, alijikuta anaingia kwenye maji kama alivyo, na yule mhanga akamvuta kwa nguvu kwenye maji, wakajikuta wamekuwa wahanga wawili. Hayo yote yalikuwa yanatokea wakati mkewe na binti yake mdogo wakishuhudia kwa macho yao. Mr. Stead alikufa mbele ya familia yake huku akijaribu kumwokoa kijana asiyemfahamu na kuiacha familia yake ikishuhudia tukio hilo bila kuwa na la kufanya. Sasa familia iliyotoka kwenda kufurahi inarudi nyumbani ikiwa na msiba. Chakula hakiliki tena, matumaini yamepotea, aliyekuwa tegemeo la familia amepotea, na wakati huo huo mama hana kipato chochote, na wakati huo huo ni mgonjwa, na wakati huo huo ana mtoto mdogo anayemtegemea. Maisha ya mama huyu yalibadilika ghafla na kuwa magumu sana. Akageuka kuwa maskini na mhitaji aliyehitaji huruma za watu tu ili kuendelea kuishi. Lakini hata katika hali ngumu namna hiyo, alizidi kumtegemea Mungu, na Mungu alizidi kumfungulia milango ya baraka kila siku na kumtimizia mahitaji yake. Na kwa sababu ya kuona wema wa Mungu aliokuwa akimuonyesha kila siku, Luisa alijikuta anatengeneza wimbo wenye ujumbe usemao, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Wakati huu sasa wito wa umishonari ulipokuja, Luisa aliupokea bila kipingamizi. Hakujali kuhusu hali yake ya kiafya wala hali yake ya uchumi, kwa kuwa Yesu tu ndiye aliyekuwa rafiki yake wa pekee mpaka wakati huo. Hivyo aliamua kuacha vyote na kumtumikia Mungu. Baada ya muda, Luisa na Lily waliondoka kwenda Afrika ya Kusini kwa ajili ya umishonari, ambapo walitumika kwa muda wa miaka 15. Walipokuwa huko, Luisa aliolewa tena na Bwana Robert Woodhouse, mwenyeji wa Afrika ya Kusini. Kwa sababu ya hali yake ya afya, Luisa alirudi tena Marekani mnamo mwaka 1895 na mumewe akafanya kazi kama mchungaji wa kanisa huko Marekani.
Mwaka 1900 familia hii ilirudi tena katika shamba la utume katika bara la Afrika. Kwa sasa walifanya kazi pale Umtali, Southern Rhodesia, yani kwa sasa tunaifahamu kama Zimbabwe. Lily aliolewa alipokuwa Zimbabwe na mama yake alistaafu kazi mnamo mwaka 1911 kwa sababu ya hali yake ya kiafya. Baada ya kuugua kwa muda mrefu sana, Luisa alifariki mwaka 1917 akiwa nyumbani kwake kule Penkridge karibu na Mutambara Mission, ni maili 50 kutoka Umtali katika nchi ya Zimbabwe. Mtoto wake Lily aliendelea kuhudumu kama mishonari baada ya kifo cha mama yake, na Wakristo wa Zimbabwe ndio waliokuwa Wakristo wa kwanza kuimba wimbo wa kumtegemea Mwokozi kwa lugha yao ya asili, yaani lugha ya Kishona. Ni nini tunachoweza kujifunza kutoka kwenye kisa hiki? Wakati mwingine Mungu huweza kuchukua vitu tunavyovitegemea sana kwenye maisha yetu ili tujifunze kuwa kumtegemea yeye pekee ndiyo jambo lenye maana katika maisha. Biblia katika kitabu cha Mithali 3 fungu la 5 imeandikwa, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Je, Mungu amelivunja tegemeo lako? Je, unadhani kuwa amekupiga na kukuacha? La, bali anataka ujifunze kumtegemea yeye pekee. Na zaidi ya yote, ana jambo kubwa sana analotaka wewe ulifanye kwa ajili ya kazi yake kama Luisa. Hebu jifunze kumtegemea Mwokozi kama Luisa. Ni hakika utaimba wimbo huu pamoja na Luisa. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na kisa hiki chenye mguso wa pekee. Baraka huu usikae nao mwenyewe. Tuma video hii kwa mtu mwingine ili abarikiwe pia. Unadhani ni hadithi gani ungependa tukuletee wiki ijayo? Andika kwenye comment hapo chini ili tuone ni kisa gani ungependa kukipata wiki ijayo. Je, kuna jambo umejifunza kwenye kisa hiki? Basi bonyeza alama ya like kama umependa kisa hiki. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata hadithi zingine nyingi zaidi kutoka 77 Ministries. 77 Ministries, we are going home where we belong.